Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyul ummi ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakwenda kukufundisha jinsi gani ya kutengeneza mambo yako. Sawa, kwa wale ambao watu wanafanya jambo linaishia njiani, ukiaidiana na jambo la mtu aliendi, basi leo tutakwenda kufundishana. Nini nachokwambia, hii hela huwa ina siri nyingi sana. Lakini unachotakiwa uhangaike utafute hela ambayo nyeupe kama hii kwanza. Utafute hela nyeupe kama hii. Kisha ukishapata hela nyeupe kama hii, nenda katika mti wa mbaazi, nenda katika mti wa mchekea, nenda kwenye mti wa kisamvu mpira. Kila mti mmoja nenda kaombe. So sawa, nenda kaombe unavyojua, omba pale, zunguka, omba, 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 chuma majani yake. Nenda kwenye mti wa mchekea, omba, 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 chuma majani yake. Nenda katika mti wa mbaazi, omba, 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 chuma majani yake. Na maana utaenda kwenye kisamvu mpira, mchekea pamoja na mti wa mbaazi. Usijua kisamvu mpira nini ni sombwe. Kisha ukishajifungua vizuri, chukua yale majani yote aina tatu, yatie kwenye kisado, tia na hela kama hii moja. Unaweza soma hata barahati mara 7, umeshindwa uwezi soma bismillah hata mara 7. Soma tu kisomo chako chochote kwa ajili ya kuitia nguvu dawa yako. Yenyewe tu imekidhi au yenyewe tayari inajiweza. Kisha iache maji yako yalale ikiwa na hiyo hela humo. So sawa, iache maji yako yalale ikiwa na hiyo hela humo ndani ya ndoo yako yenye lita 10, lita 20, lita tu wewe ambao unaona haya sasa hivi atanitosha kuoga. Kisha asubuhi kabla hujaongea na mtu, na usifanye tendo la ndoa pasina kuoga alafu ukalala. Don't sex without wash your body before you sleep. Hakikisha unaoga kwanza kisha ndo ulale. Ama kama unashughulika, shughulika na hilo tendo, ukishamaliza oga, changanya dawa yako, ulale, usiamshwe na mtu yeyote katika hii dunia mpaka Mungu akuamshe mwenyewe. Kama una mume wako utamwambia mume, leo mimi niko na dawa yangu naoga, mwelekeze tu na jambo langu mimi nikifanya hivi, hata nikiaidiana na mtu jambo, nikienda kwenye kazi labda nikifanya hivi, tukiaidiana leo basi mimi nikiondoka ndo anitafuti tena, iko ni kivuli. Sawa, hilo ni jambo. Kuna watu wengine mtu anaweza akawa na idea nzuri, mwingine ana malengo mazuri, ana msingi wa kutosha, lakini afika wakati bwana, naomba frame hapa nifanye, basi sawa, hii frame bwana, kuna mtu alikuwa anakuja, lakini ngoja kwanza nitakwambia, hata nimuulizie vipi yeye hawezi. Mwisho wa siku wewe unaondoka kasahau, amuulizi. Wewe baada ya wiki aja jamaa, hata nilisahau mambo mengi, kwamba jijue wewe tayari una kijiuzibe ama katika mwili wako una uchafu unao. Kwa njia nini ya kufanya? Lazima utumie hayo miti mitatu yenye siri kubwa katika masuala ya kutengeneza mambo. Lakini hakikisha una hela yoyote ya chenji, lakini iwe nyeupe. Ukimaliza kuoga ile hela yako, nenda kaitoe sadaka kwa mtu ambaye nani unao, unatakiwa utoe ile, uchukue hiyo hela ambayo inatumika kwa wakati. Usichukue kwa mfano Tanzania kuna hela sasa hivi labda shilingi 20 au shilingi 10 ambazo hazitumiki. So sawa, ukimaliza hapo mwisho wa siku umetupia huko, hamna, utoe sadaka. Kwa hiyo chukua kwa mfano kama hii ni shilingi 500 Tanzania, kwa mfano kama uko kwenu unajua mwenyewe ni pesa ngapi ambayo unaweza ukaitumia, lakini na rangi nyeupe au gold nani iwe nani gold fulani hivi, mfano ila yenye asili ya dhahabu unaweza ukaitumia na ya kwao. Kwa hiyo ukishaichukua inuize unavyokusudia wewe hela, kila mtu anakupenda. Kila mtu wewe ukichukua nayo tayari anawaka afanye hili anafanya hili afanye hili, basi wewe utazunguka dunia mzima. Leo mimi tukiachana hapa hatuwezi kuonana tena kama Mungu akipenda. Kwa hiyo mimi nakutoa wewe sadaka, wewe umechukua mwili wangu na mimi nataka nitembee nizurure, basi watu wanipende, nisikike nikiendelea na mtu jambo basi waende. Wewe hela kila hivi ukimpanga na mtu kitu, ukitaka chochote unakipata, na mimi nataka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi hela yako mpe mtu ambaye unajua huyu ni mwenye matatizo. Usimpe awala yako, wala usimpe mwanao, wala usimpe bwana wako. Hakikisha unampa mtu ambaye yule mwenye matatizo umpe. Kisha akichukua akishukuru kwa zake Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nashukuru, asante, Mwenyezi Mungu akubariki, hivi na vile, utashangaa mambo yako. Yaani, mimi nilioga dawa dogo tu lakini kila siku naona mambo yameenda. Kwa hayo, hizo ni miongoni mwa siri. Lakini wengine wapo ambao wanachukua karatasi nyeupe wanaandika Suratul Qadri mara 21. Sawa, kutengeneza mambo riziki vizuri. Chukua swati nani, andika Suratul Qadri mara 21, tia maji marashi chupa 3, Tia karafuu maiti, tia na unga wa nani? Unga wa batinuksi, kisha oga yote hiyo kwa pamoja tu. Uwezo wako Mwenyezi Mungu, kila jambo lako unalolifanya litatengenezeka. Na wewe kama ulikuwa unapanga kitu na mtu ama hivi, mambo ataenda, utajishangaa kila jambo unalolitaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inaweza kwenda. Uwezi hiyo, basi andika Bismillahirrahmanirrahim mara 900, mara 99, 99. Kumradhi. Andika Bismillah mara 99, kisha tia hivi vitu ambavyo unavitia nani, kisha oga kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakwenda nani. Lakini kwa wale ambao hawajui miti watapata wapi hivi na hivi, basi watafute itarigula, watafute karafuu maiti, watafute itarigula, karafuu maiti, watafute msasambeke pamoja na watafute unga wa batinuksi, kisha na wao watumie hiyo kuoga kwa nia ya kujifungua mambo yake, kwa nia ya kutengeneza mambo ya nani, kujifungua riziki, kujitengenezea mambo yake. Lakini kama ataidia na jambo la mtu, basi inawezekana. Kwa wale ambao kwao wamekuwa ndoa shida, kwa wale ambao kila wakipanga kazi mambo hayaendi, kwa wale ambao wakijaribiwa kelana na mtu mambo vurugu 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 vurugu, basi hizi ndiyo kinga ama hizi ndizo suluhisho kwa ajili ya kwako wewe. Usisahau kunitafuta kwa namba zangu za simu 0653955594. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu vyangu, insha Allah taala, kwenda kujiongezea elimu, kujifundisha mambo mengi, kujiongezea mambo tofauti tofauti, basi wafike pale Mbagala Zakhem waweza kupata vitabu hivyo kwa njia ya ofa kabisa. 150,000 unaweza kupata vitabu 8, lakini tunatafuta kama una uwezo wa kimoja viwili, na hivi vitabu unaweza kuvipata kwa njia ya PDF popote ulipo duniani, unaweza kutumiwa pasina shaka yoyote. Mwalimu Libuka na Dua Online TV.